Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diamond Platnumz kaweza kumjibu Haji Manara hapa baada ya Haji Manara bwana kuwa amekuja na, by the way, Haji Manara siku ya jana aliweza kumshauri Diamond Platnumz walipokuwa kwenye harusi ya kwake Esma Platnumz, ambako Haji Manara bwana alimwambia Diamond kwamba kakaangu alimwambia kwamba Diamond Platnumz amsamee Zuchu aweze kurudiana kama zamani, na Diamond Platnumz alikuwa anamkatalia Haji Manara, lakini ikafika sehemu Diamond Platnumz akakubali na akasema leo anaenda zake Zanzibar kuomba msamaha kwa Zuchu. Ambako Diamond Platnumz anasema kakangu Haji Manara jana alinishauri niache kiburi niende Zanzibar nikaombe msamaha, pengine nitaweza kurudiwa. Baada ya kumbishia kwa muda mrefu nikagundua ipo sahihi. Nami niko njiani kuelekea Zanzibar kulitekeleza hilo. Nahitaji sana mawazo yenu kwenye ubunifu wa kuomba msamaha, lakini pia uwepo wenu kwenye Full Moon Party Kendwa Rocks Zanzibar leo ili kunisaidia kukamilisha hili. Kwa mlio mikoa ya mbali, nyie msijali, nisaidieni tu kuniombea kwa kushare hii cover, lakini pia kwa kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na Haji Manara akaja akasema nimeongea na Zuchu, nimeongea naye Zuchu asubuhi ya leo na ameniambia kwamba ameshakusamehe, ameisha, ila mpango ni ule ule, kuangukia weka BENZ, kwamba mpango ni ule ule ili sasa Diamond Platnumz aweze kusamehewa vizuri, basi aende kuomba msamaha kwa kumwangukia Zuchu kwa kumpiga na Benzi, gari aina ya Benz. Na Diamond Platnumz bwana akaja akamjibu Haji Manara kwa kumwambia kwamba da, nilichogundua wewe ndo unanichochelea moto na kuniwekea ugumu kwenye hili zoezi. So Diamond Platnumz anasema nilichogundua wewe ndo unanichochelea moto na kuniwekea ugumu kwenye hili zoezi. So manake Diamond Platnumz anaanza kuona he, niweke gari tena kivipi? Niweke gari tena kivipi? So manake ameona okay, huyu jamaa huyu bwana ndo anayesababisha hili zoezi liwe gumu. Huyu akaja akacheka tu kweli kweli. Huyu akaja akasema ila da, nimegundua Watanzania wengi tunawapenda sana Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba huo ujinga brother, achana naye, kamata kazi kama mdogo wake Konde, kwamba kamata kazi kama mdogo wake Konde. Huyu akaja akasema kwamba wasanii wa Bongo ushamba ni mwingi sana, alafu mnaendekeza mapenzi tu. Yo guys, inatakiwa mtumie sana condom. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kweli kabisa Diamond Platnumz amnunulie hata Dualis, ila hizi kiki zishakuwa kwamba zishaua mziki wa domo. Yakaja akasema pia kwamba mnatuumbisha vichwa nyie wajinga. Yakaja akasema kaka, hawa watu hawajaachana, alafu wanacheza na vichwa vyetu tu sisi mashabiki zake, si mashabiki zao, hawawezi achana kamwe. Kwa sababu kwamba ila wewe jamaa Haji Manara una kierere sana. Yaani alafu umri wako ni mkubwa sana wewe Zungu. Nashangaa unapojiingiza kwenye vitu vya kitoto kama hivi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Haji Manara anasema kwamba kiukweli mimi napingana na Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz ni bosi wake. Sasa kwamba inatakiwa kwamba asipoangalia ataishia kuharibu career yake. Anasema kwamba kwa sababu ana nguvu sana kwake. Yaani kwamba Diamond Platnumz ana nguvu sana kwa Zuchu. So Zuchu asipoangalia maana yake ataishia kuharibiwa career yake. Unaona bwana, ataishia kuharibiwa career yake. So ndio hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kiukweli sikuamini kama hii ni kiki kama kiki zingine. Huyu akaja akasema mkisikia raha kwamba mnasikia raha kweli kweli mnavyotupeleka kushoto na kulia. Huyu akaja akasema sijui wanajisikiaje hawa wajinga. Huyu akaja akasema kwamba unashusha thamani yako sana katika kiki za kipumbavu. By the way, watu wengi wanaanza kuona hii ni kiki na nini na vitu kama hivyo.
Mmoja akaja akasema huyu jamaa naye uswahili sasa umekuwa ni mwingi. Sidhani kama Grammy inaweza kuja Bongo kwa kutembelea kwa utelembwe huu. Huyu akaja akasema kwamba we muache tu kwanza, mashavu yake yenyewe kama anakulaga chumvi ya mawe. Yakaja akasema msamehe simba wetu, huyu ni Mashalavu. Huyu akaja akasema kwamba asimsamehe kwani ni mke wake halali wa Diamond Platnumz, si ni hawara tu anaitembea na bosi wake, au alisha tolewa barua au mahari? Nawe Mashalavu, hebu usituchosha hapa sisi wa Tanzania. Angekuwa akatolewa mahari sawa, au ni mke wake halali sawa. Huyu Mzanzibari aache wivu na kwamba aache wivu wa Kipemba usiokuwa na maana. Zari ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz, hiyo haifutiki milele period. Msituchoshe na huyo Mpemba wenu Zuchu. Hapa alikuwa anatikisa kiberiti kwa Diamond Platnumz, au mnatafuta kiki mwingize maokoto? Yakaja akasema kwamba imekuuma dada yako kaona avunje ndoa kwa Diamond Platnumz. Ampenda Zuchu, mmefadhahika timu Zazi Boss Ready, hata muamini aisee. Haya, akayamaliza na mumewe Shakibu. So huyu hapa anasema huyu aliyeandika hapa itakuwa ni timu Zari. So anasema imekuuma kwa sababu dada yako kaona avunje ndoa kwa sababu ya Diamond. Kumbe Diamond bado anampenda Zuchu, mmefedheheka timu Zari. Huyu akaja akasema nimekula vizuri tu na nimeshiba, ndio maana nimepata nguvu ya kujibu. Mzanzibari ana wivu wa kishamba na wa kitoto. Yakaja akasema Zuchu amsamehe, lakini Zuchu umsamehe, lakini kwa sasa kaza kidogo, yaani mpe mateso mpaka anyoe hizo nyasi zake huko kichwani. Huyu akaja akasema pia kwamba which country is this? Yakaja akasema hovyo, hamna lolote, kiki tu, kwa sababu kwamba if Kiki was a person then it's Diamond. Yakaja akasema Zuchu please msamehe ndugu yetu Diamond Platnumz anakupenda nawe anakupenda sana, kifupi mnapendeza mkiwa pamoja. Yakaja akasema kwamba knows how to play with games Diamond Platnumz.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.